Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja studio ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada wa taifa ODF Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana, kutoa tahadhari lakini pia kutoa onyo kali kwa baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakitamani kuishi maisha ya mastaa hapa Bongo. Na Mange Kimambi bana, kupitia ukurasa wake wa TikTok bana, ameamua kuruka live na kuweza kuzungumza maisha ambayo anaishi baadhi ya mastaa hapa nchini kwetu Tanzania, ikiwemo hawa mastaa wa kiume, na kuwatahadharisha baadhi ya mashabiki kwamba wasio wanatamani maisha ya hawa mastaa kwa sababu kuna mengi ambayo wamekuwa wakiyapitia. Kwanza kabisa Mange amezungumza kusema kwamba maisha ya mastaa huko Bongo kiukweli yamekuwa ni maisha ya kufeki, lakini pia maisha ya mastaa huko Bongo kwa asilimia 90 mastaa wa kiume amekuwa akisapoti mapenzi ya jinsia moja. Hiyo ni namba 2. Sasa kwa wale ambao wamekuwa mkitamani kuishi maisha ya mastaa, fahamu tu ya kwamba maisha yao ni magumu sana, ni maisha ya mateso. Msione na vimba mitandaoni, mara wakibadilisha badilisha magari, mara wakibadilisha majumba, wakibadilisha kwenda sehemu za starehe. Fahamu tu ya kwamba wanaoyapitia ni mambo mazito, kwa sababu hakuna maisha mepesi, kwa sababu haya maisha ambayo yanaonekana kwa mtandao wa kijamii kwa baadhi ya mastaa kiukweli ni kama vile maisha mepesi sana, lakini itoshe tu kusema kwamba yanaowakuta ni maisha mazito, lakini pia ni maisha ya mateso. Hebu ona kwamba mwanaume anasupport mapenzi ya jinsia moja kwa ajili ya kujipatia kipato. Hebu ona kwamba mwanaume anadiriki kufeki maisha, anadiriki kununua baadhi ya vitu ili mradi ionekane kwamba kama vile anaishi maisha yale kwa lengo na nia ya kuwadanganya tu baadhi ya mashabiki zake ili ionekane kwamba anaishi maisha mazuri, lakini itoshe tu kusema kwamba ya ndani ambayo anayapitia ni mambo ya mateso. Amewataja kwa majina baadhi ya mastaa ambao wamekuwa wakiishi maisha ya kufeki, maisha ya uongo, maisha ya kusupport mapenzi ya jinsia moja, akianza na bwana mkubwa Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Music. Already alimtaja kwa kusema kwamba Harmonize bana ni miongoni mwa wasanii wa kiume ambao mwanzo walikuwa wakianza kama kwa kukaza hivi, kwa maana kwamba tulihisi kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao watasimama katika level ile ya muziki ambayo tumekuwa tukiitegemea, lakini kadri muda unavyozidi kwenda Harmonize amekuwa akibadilika mara kadhaa. Juzi kati hivi tumeona kuna video clip inasambaa kwa mtandao wa kijamii ikimuonyesha Harmonize akivalia mfano nguo kama sketi hivi, lakini ukiachana na hiyo tumeona akivalia mavazi kama vile anamuonesha wanawake, kwa maana kwamba kama vile inaonyesha namna gani ambavyo pia naye anasupport hayo mambo. Lakini pia tumeona Harmonize kama vile alitoboa pua, kwa maana kwamba aliweka kipini kwa maana shababi kama Harmonize kutoboa pua ni swala ambalo kiukweli limekuwa likinichanganya sana mimi kama dada taifa, na ndio maana naye pia nimemcategorize kwa wale ambao wamekuwa pia wakisupport mapenzi ya jinsia moja. Lakini kwa upande wa maisha ya kufeki kwa Harmonize sidhani kama ni kweli, kwa maana kwamba maisha ya Harmonize ni real, lakini yale ambayo anayafanya katika swala zima la kusupport mapenzi ya jinsia moja ndio yale ambayo amenifanya niweze kuzungumza hili swala. Lakini itoshe tu kusema kwamba maisha ya wasanii sio maisha ya kuwafuatisha hata siku moja, kwa sababu kuna mengi, kuna mateso ambayo amekuwa wakiyapitia. Lakini msanii namba 2 ni Rayvanny Vanny Boy ambaye pia ni msanii kutoka record label Bwana Mkubwa Diamond, hapa naizungumzia WCB. Zamani alikuwa anafanya kazi na Diamond, lakini naye pia kiukweli maisha ambayo anaishi yamenifanya niweze kumzungumzia hivi sasa kwa mtandao wa kijamii, kwa sababu hata muonekano ambao amejiweka Rayvanny nayo pia inaonyesha ni namna gani ambavyo anasupport pia mapenzi ya jinsia moja, kwa sababu mwanaume huwezi kusuka mitindo ya kike, lakini pia mwanaume huwezi kutoboa pua. Lakini vile vile kuna vipuli ambavyo amekuwa akivivaa Rayvanny vinaonyesha namna gani ambavyo pia anasupport mapenzi ya jinsia moja. Lakini pia Diamondplatnumz ambaye ni CEO wa Wasafi, yeye ndiye namba 1 ambaye anasupport mapenzi ya jinsia moja. Lakini ukiachana hilo, Diamond naye ni miongoni mwa wasanii ambao wana maisha ya kufeki sana, kwa sababu kuna mengi ambayo amekuwa akiwadanganya baadhi ya mashabiki zake, ikiwemo kusema kwamba ataagiza private jet, wakati ni swala ambalo la uongo. Kwa pesa gani ambayo Diamond anayo aweze kuagiza private jet? Lakini vile vile alidanganya kwamba sijui anamiliki mahoteli na ni kitu ambacho sio cha kweli, sijui anamiliki bilioni 26 benki, ni kitu ambacho sio cha kweli kabisa. Diamond anaishi maisha ya kufeki isivyo kawaida. Ni kauli ambayo amezungumza Madam Mange Kimambi kama vile kuwatahadharisha baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakitamani kuishi maisha ya mastaa especially hapa Bongo, kuona kwamba wanakula sana bata. Lakini Mange Kimambi ametoboa siri kwa kusema kwamba yanayowakuta ni mambo mazito, lakini pia wanayoyapitia ni mambo ya kutisha. Kwa hiyo hawa mashabiki lakini pia watu ambao wamekuwa wakifuatilia muziki wa wasanii wasiwe wanapenda kuishi maisha Yao, kwa sababu ni maisha kwanza ya uongo, lakini pia ni maisha ya mateso wanayoyapitia ni mambo mazito. Ni jambo ambalo kilikuwa limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Ameendelea kumzungumzia bwana mkubwa Diamond kwa kusema kwamba Diamond bwana anasupport mapenzi ya jinsia moja. Yeye ndio baba ambaye ameanzisha hayo, kwa sababu wote hao ambao wamefanya hayo wamemfuatisha Diamond, kwa sababu Diamond ndiye ambaye ameanza kutoboa pua, Diamond ndiye ambaye ameanza kusuka, Diamond ndiye ambaye ameanza kuvalia mavazi ambayo amekuwa muonekano kama wa kike. Diamond kipindi fulani hivi alidiriki kuvaa hadi vikuku mguuni. Sasa ni mwanaume gani ambaye amekuwa akiyafanya hayo? Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba itadhihirisha haya ambayo nimekuwa nikiyazungumza mimi kama dada taifa kwa wale wote ambao wamekuwa kama vile wakifuatisha maisha ambayo amekuwa akiishi baadhi ya mastaa. Kwa ambao pia amezungumza mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani. Kwa hiyo leo hii mpenzi Freedom Media nimeamua kusogezea kidogo hii taarifa ambayo ameizungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa TikTok. Imekuwa tofauti kidogo, inaweza kukushangaza kwamba mbona Bio Media leo amezungumzia jambo kama hili. Tumeamua kulizungumzia hili kwa sababu Mange Kimambi ameamua kuzungumza na baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia maisha ya mastaa. Huenda kwa labda nawe pia ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa mkifuatilia maisha ya mastaa. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekizungumza Mange Kimambi, iwe fundisho, iwe somo na darasa kwa upande wako, ili usiwe unaiga maisha ya baadhi ya mastaa kwa sababu wanaoyapitia ni mambo mazito. Lakini pia Mange Kimambi kama kauli ambayo ameizungumza kwa kusema kwamba kuna baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakienenda menendo hili ya baadhi ya mastaa, ikiwemo kuvaa. Kuna baadhi ya vitu ambavyo mastaa wamekuwa wakivivaa nao pia wamekuwa wakivaa. Wao wanavyovaa vile vitu huwa wana maana ambao wanamaanisha, kwa maana kwamba kutokana na haya ambayo wamekuwa wakiyasupport, kwa hiyo kuna maana fulani ambao wao wamekuwa wakimaanisha. Sasa kwa hao wenzangu na mimi mashabiki ambao wamekuwa wakiwafuatilia, wamekuwa wakiiga kuvaa vile vitu bila kufahamu kwamba nao pia wanasupport yale mambo indirect. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba ni bora muache kufuatilia haya ambayo wamekuwa wakiyafanya mastaa, ni bora maisha ya mastaa muache wao wenyewe, msidiriki kutamani maisha ambayo anaishi mastaa. Ni kauli ambayo ameizungumza mwanadada Mange Kimambi, na sisi kama Bio Media tumeamua kusogezea hapa, huenda kwa labda kama darasa hivi kwa upande wako wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Sasa unadhani kwamba hiki ambacho ukizungumza mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani kuhusu mastaa wetu hapa Bongo, ikiwemo Bwana Mkubwa Diamond, ikiwemo Harmonize, ikiwemo Rayvanny, Vanny Boy, ikiwemo Jux, ikiwemo Bwana Mkubwa Ommy Dimpoz na wasanii wengi wa kiume ambao wamekuwa wakihusishwa katika swala zima la kusupport mapenzi ya jinsia moja. Unaonyesha kwamba ni kweli Mange Kimambi hiki ambacho amekizungumza au ameamua tu kuwachafua ili mradi aweze kutafuta trending kwa mitandao ya kijamii? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kama tumesogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho hii update bwana ndio mwanzo mtengekani mko na trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more updates.